Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Tanzania itatenga asilimia 32 ya eneo la nchi kama hifadhi ya misitu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, asema waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba John Kabudi. Katibu mkuu wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi asema watu watumie teknolojia ya fedha zilizo kwenye mtandao wa simu kujiongezea kipato. Na leo kwenye neno la wiki tunaangazia maana ya neno kamsa. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Ijumaa Septemba 27 mwaka 2019, siku ya utalii duniani. Karibu tuwe sote. Mjadala mkuu wa mkutano wa 74 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 74 ukiingia siku ya nne hii leo kwenye makao makuu ya umoja huo jijini New York, Marekani. Tanzania imesema imetenga asilimia 32 ya eneo la nchi kama hifadhi ya misitu kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi ametaja hatua hiyo wakati akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York kabla ya kuhutubia mkutano huo leo, huku akizungumzia ombi la katibu mkuu wa UN la kuona nchi zinawekeza kwenye miradi rafiki kwa mazingira.
Dunia imechelewa. Wale ambao wamechangia kiasi kikubwa katika kuchafua mazingira na hivyo kuleta matatizo ya tabia nchi, wako ambao wanakana kwamba tatizo hilo halipo, hao tusipoteze muda wetu sana. Lakini wale ambao wanakiri tatizo hilo lipo, wajue kwamba wanapotoa fedha hizo kwa ajili ya kuendeleza miradi hiyo katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, hawafanyi hisani, bali wanatimiza wajibu wao kwa dunia hii, ambao wao kwa maendeleo yao ya viwanda iliyotumia mkaa wa mawe na hivyo na mafuta na kuchafua dunia. Sasa dunia iko katika hatari ya kuangamia, na wao wanapotoa fedha hizo hawatoi hisani. Ni haki yetu, ni wajibu wao kutoa hiyo fedha. Kwa hiyo tunaungana kabisa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha kwamba nchi zetu zinazoendelea zinasaidiwa kupata maendeleo, lakini wakati huo huo kuhifadhi mazingira. Na maana yake wote tuna jukumu la pamoja la kuhakikisha tunalinda mazingira, lakini kila mtu ana wajibu ulio tofauti. Wao waliochafua mazingira, lakini ambao sasa wana mali za kutosha, wana wajibu wa kutoa fedha, teknolojia ya kupambana na hiyo hali, na sisi tuna wajibu wa kushiriki katika miradi hiyo ili kuinusuru na kuokoa dunia isiangamie mapema kuliko inavyotarajiwa.
Kuhusu kile ambacho Tanzania inataka kuona kwenye maeneo ya ulinzi wa amani hususan kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako imepeleka askari kwenye kikosi maalum, Waziri Kabudi ambaye ndiye kiongozi wa ujumbe wa Tanzania kwenye UNGA 74 amesema,
Niseme kama ulivyoeleza, ni kweli Tanzania, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa linashiriki katika ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali duniani, Lebanon, Darfur, lakini pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, moja, Tanzania ingependa muhula au muda wa majeshi ya ulinzi wa amani ya MONUSCO uongezwe, lakini pia ile brigade ambayo Tanzania inashiriki ya kuhakikisha kwamba inapambana na magaidi na vikundi vyenye silaha ambavyo vinaua watu kule Kongo vinadhibitiwa. Na ili kufanya hivyo, Tanzania inasema wakati umefika sasa wa Umoja wa Mataifa kuiwezesha hiyo brigade maalumu, moja, kuwa na uwezo wa silaha, kuwa na nyenzo za kuweza kupambana na hao magaidi. Lakini pia wakati umefika sasa wa kuisaidia Kongo kujenga jeshi jipya na polisi mpya ambayo inaweza kulinda amani katika maeneo hayo. Mpaka hali hiyo itakapofikiwa ya Kongo kuwa na jeshi na polisi wanaoweza kulinda amani, nchi zote zina wajibu wa kuisaidia Kongo kuendelea kulinda amani, na Tanzania iko tayari kuendelea kuwaweka askari wake Kongo ili kuendelea kuisaidia Kongo na kuinusuru Kongo.
Katibu mkuu wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi amesema teknolojia ya kuwa na fedha kwenye mtandao wa simu hadi mashinani itakuwa na maana zaidi pale watu watatumia fedha hizo kujiongezea kipato. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Dkt. Kituyi amesema hayo akizungumza nami kando mwa kikao cha ngazi ya juu cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 74 kuhusu ufadhili kwa maendeleo jijini New York, Marekani, akisema
Uwezekano wa kuwa na pesa kwa simu ni tofauti na kuwa na pesa. Sasa kwamba teknolojia ya kidijitali inawezesha sasa hata mtu wa mapato madogo akawa na mbinu za kuweka na kutumia pesa kwa simu yake, simu rununu.
Tofauti yake ni vipi?
Lakini huwezi kuendeleza faida hiyo bila kuwekeza katika mapato. Yaani zile mbinu za kutengeneza pesa ndio utumie simu kuipeleka, ni kuwa na bank account bila kuwa na mapato haina maana. Sasa tunasema lazima paripasu kuwekeza katika kuwepo kwa financial inclusion, sio tu mbinu za kupokea na kutuma pesa, lakini pia uwezo wa kuguza pesa.
Mfano labda mtu anayekusikiliza unamwambia mtu yuko kule kijijini ana akaunti yake ya M-Pesa au Tigo Pesa, unamwambia sasa afanyeje? Maana anajua nina pesa yangu kwenye simu, afanye nini?
Ajue kwamba hiyo ni fursa sasa ya kufanya biashara.
Afanyeje?
Aendeleze kuwekeza katika mapato ili kutumia hiyo fursa iwe ya maana. Aende kutafuta soko mpya ambaye kwa kujua kutumia portal kama soko ukiwa Safaricom, kuna mbinu mbalimbali za kueleza soko la bidhaa zako tofauti katika sehemu hii ni gani, inaweza kusaidia ukafaidika kuliko vile ulikuwa. Mama mzee nyumbani sasa mwenyewe anaweza kupata malipo yake kwa maziwa yake au mahindi yake bila kutumia akaunti ya bwana yake vile ilikuwa hapo mwanzo. Lakini tunasema tena usisahau kwamba hii ni mbinu ya kulipa na kulipwa. Sasa changamoto ni kueneza mapato ili ulipiwe kupitia mbinu.
Nikamuuliza Dr. Kituyi, na maana urahisi huu wa malipo ya haraka kupitia simu ya mkononi una hatari yoyote?
Lakini kuna shida nyingine tena inaanza kutokea. Urahisi wa kutumia pesa kwa sababu ya simu ya mkono umeanza kudhuru wengine ambao wameingia mambo ya kamari kama beti. Unaenda Kenya sasa, wanaume wengi wanakopa pesa kucheza kamari, wanafikiria ni uwekezaji. Sasa familia nyingi zinafilisika kwa sababu teknolojia imewezesha watu kupoteza. Sasa kujitahadhari kwamba urahisi wa kutoa pesa sio mfano wa kuendelea. Unakuwa fursa, lakini unaweza kuja na changamoto zingine.
Na punde ni neno la wiki. Je, wafahamu maana ya neno kamsa? Basi baki nami ujielimishe zaidi.
Mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mkutano wa 74 UNGA 74 imewadia. Ukumbi huu wa Baraza Kuu utafurika washiriki kutoka kila pembe ya dunia wakijadili mada kemkem ikiwemo mchango wa vijana, hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huduma za afya kwa wote, mchakato wa utekelezaji wa SDGs, ufadhili kwa ajili ya maendeleo, na je, nchi za visiwa vidogo zinazoendelea wanamudu vipi changamoto? Kwa hayo na mengine kem kem, moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye tovuti news.un.org/sw. Ni kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 30 Septemba, hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Usipitwe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele na taarifa zetu. Kundi la kwanza la wakimbizi na wahamiaji 66 kutoka Libya wamewasili nchini Rwanda usiku wa jana Septemba 26 saa za Rwanda, ambapo Flora Nducha anaeleza zaidi kuhusu maandalizi ya kuwapokea yalivyokuwa.
Pilika pilika za ujenzi zikiendelea kituoni Gashora ambako kundi hilo lililotarajiwa kuwasili Septemba 26 mwaka huu ni la waomba hifadhi na wakimbizi wanaohamishwa kutoka kwenye vituo au mahabusu walizokuwa wakishikiliwa nchini Libya. Serikali ya Rwanda, shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR na Muungano wa Afrika AU walitia saini mwafaka mapema mwezi huu wa Septemba ili kuanzisha mkakati wa mpito kwa ajili ya kuhamisha wakimbizi kutoka nchini Libya.
UNHCR inasema chini ya mwafaka huo, serikali ya Rwanda itapokea na kutoa ulinzi kwa wakimbizi na waomba hifadhi ambao kwa sasa wanashikiliwa katika vituo vya mahabusu nchini Libya. Kundi la kwanza la watu 75, wengi wakitokea pembe ya Afrika, wanahamishwa wakiwemo wanawake, watoto na vijana walioko hatarini. Baada ya kuwasili, UNHCR itaendelea kusaka suluhu zingine za kuokoa maisha ya watu hao, na wanasafirishwa hadi Rwanda kwa mfumo wa hiari. Akiwa kwenye kituo hicho cha Gashora, msemaji wa UNHCR Charlie Yaxley amesema
UNHCR urges the international community to support this transit center here in Rwanda, but also to come forward with similar routes to safety so that we can get people out of harm's way in Libya.
UNHCR inaitaka jumuiya ya kimataifa kusaidia kituo hiki cha mpito hapa Rwanda, lakini pia kuja na njia salama kama hizo ili tuweze kuwahamisha watu kutoka kwenye madhila nchini Libya.
shirika hilo limeshahamisha wakimbizi na waomba hifadhi takriban 4400 kutoka nchini Libya na kuwapeleka katika nchi zingine tangu mwaka 2017, wakiwemo watu 2900 kupitia mkakati wa muda wa dharura nchini Niger na wengine 425 kwenda katika nchi za Ulaya kupitia kituo cha muda cha mapokezi nchini Romania.
Na sasa ni neno la wiki ambapo ni muda wa kujifunza Kiswahili na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, anatoka Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA. Anatufafanulia maana ya neno kamsa.
Kuna king'ora maalum kinachoitwa kamsa. Kamsa hiki ni king'ora au ukelele unaopigwa kwa shabaha ya kuwatayarisha askari kwa vita au kwenda sehemu kutuliza ghasia au fujo. Hiyo inaitwa kamsa, na king'ora hiki mara nyingi kinasikika eneo ambalo kuna askari wapo kwa ajili ya maandalizi au maalum kwa ajili ya tukio maalum.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo na wewe mtazamaji kwa kuwa nami hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.